Kutoka hapa Terminal 1 uwanja wa ndege, kama ambavyo namna unaweza kushuhudia kile kitu ambacho kinaendelea hapa. Hili ndilo gari ambalo unaweza kulitazama, ni gari ambalo wananchi Young Africans watalitumia kwenye ubingwa wao. Paredi inaanzia hapa kwenye hili gari, kama namna ambavyo unaweza kulitazama, ndio gari ambalo linatumika kwenda kuhakikisha kwamba paredi yenyewe ya ubingwa inaenda kufanyika kwa uzuri zaidi, kama namna ambavyo unaweza kulitazama sasa hivi. Kubwa ni kusubiri wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuweza kushuka hapa Terminal 1 kwa ajili ya kwenda kuanza ziara yao ama kuanza safari ya ubingwa ya paredi la ubingwa. La hii ni sio paredi la kawaida, ukishuhudia hapo ni paredi ambalo lina aksi kile kitu ambacho wamekipambania Africans msimu huu. Ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ni mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Huu ndio mchuma ambao za kufika hapa ajili ya kunogesha safari ambao wameanzisha Yanga msimu huu wa 2024 2025, wakionekana kuimaliza vyema zaidi kwa kuweza kutoa makombe yote ambayo walikuwa nayo msimu uliopita. Na hili ndio gari ambalo unaweza kulitazama linaenda kutumika kwenye ubingwa Champions NBC Premier League 2024 2025, lakini mabingwa wa CRDB 2024 2025, na gari linanogeshwa kiasi hicho. Namba ya hii gari Yanga Sports Club. Mtanange TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakusogezea yote ambayo yanajitokeza mahali hapa, yote ambayo yanaweza kujiri mahali hapa. Kubwa tu ni kunogesha leo paredi ambayo Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Yanga, amesema haitaenda kuwa paredi ya kawaida, inaenda kuwa paredi ya kihistoria ambayo inaenda kuwekwa mahali hapa siku hii ya leo. Mambo ni mazuri ikiwa tayari mashabiki mbalimbali wameshafika hapa uwanja wa ndege kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba wanaisapoti timu yao, na kama ambavyo wameisapoti kuanzia mwanzo hadi hivi sasa walikofikia, wanaendelea kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Kubwa tu kuweza kuinogesha safari yao ambayo wameanza nayo kwa muda mrefu zaidi, kama namna ambavyo unaweza kutazama mtazamaji wa Mtanange TV, gari hila hapo ambalo Ali Kamwe alizungumza kabla hawajaweka oda. Walivyopiga walikuta tayari kuna timu ambayo wameambiwa kwamba waliweka oda, lakini mambo yakienda ndivyo sivyo kwa upande wao, na Young Africans ndio wakawa mabingwa na gari tena likawa kwa upande wao, kama namna ambavyo unaweza kutazama. Yote hayo ni kuinogesha siku ya leo. Mashabiki mbalimbali wako hapa kushuhudia hii historia ambayo inaendelea kutengenezwa. Ni msimu wa 4 mfululizo Young Africans wanakuwa mabingwa, hivyo sio kitu cha kubeza ama sio kitu cha kawaida, hasa ukitazama kwenye msimu huu kulikuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo waliweza kuzipitia kufikia leo hii wanaenda kutawadhwa kuwa wameshatawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ni mabingwa wa CRDB Federation Cup. Hapo jana wameshinda mabao 2-0 kwa kumtandika Singida Black Stars, na kila kitu sasa kiko upande wa wananchi Young Africans. Mambo ni mazuri kweli, tutakuletea kila kitu ambacho kinaenda kujitokeza kuanzia safari ambayo itaanza hapa ya Young Africans kuianza parade yao leo hii hadi pale ambapo wataishia. Kubwa moja Mtanange TV kuwa sambamba sisi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kwa sababu matukio muhimu na yenye ubora mkubwa utaenda kupata mahali hapa moja kwa moja kutoka ndani ya Mtanange TV bila wasiwasi wowote utaenda kukutana nayo mahali hapa. Mimi ni Salome Naftari, nyuma ya kamera ni Kenny Junior, na tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata vitu ambavyo vilivyo bora na vile ambavyo unastahili kuweza kuvipata kutoka hapa.
Wananchi wanatamba nalo kwa sababu plate number yenyewe inakuonyesha hapo, imeandikwa Yanga Sports Club. Hivyo kwa sasa ni umiliki wao, kama namna ambavyo unaweza kutazama, iko ndani ya himaya yao. Wao ndo kwa sasa hivi wanalimiliki Champions NBC Premier League 2024 2025. Picha hapo ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Tunamzungumzia kocha Miloud Hamdi, iko hapo Clement Mzize, Ibrahim Bacca, Shadrack Isaac Boka na wachezaji wote ambao unawafahamu waliohusika kwenye huu ubingwa wa msimu huu wako hapo kuhakikisha kwamba tu kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Mashabiki pia wako hapa ambao wanatamani kupiga picha kwenye hili gari la ubingwa, wako hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Hawa ni wananchi Young Africans ambao hawajawahi kuwa na jambo dogo kama namna ambavyo unaweza kuwafahamu mtazamaji wa Mtanange TV. Kitu ambacho Yanga hawajawahi kuwa nacho ni jambo dogo, ndio kitu ambacho wao hawana hata kidogo. Young Africans mambo yao ni makubwa muda wowote, na ndio maana unaweza kutazama hata hapo. Hii leo ni siku ambayo wametoa ahadi kwamba kumekuwa kuna paredi nyingi ambazo zinaendelea, lakini paredi ya msimu huu inaenda kuwa ya tofauti kwa sababu inaenda kuwa paredi ya kihistoria, na wameweza kutoa ratiba sehemu ambao wataanzia, lakini kubwa zaidi kwenye hii ratiba wamezungumza kwamba wataenda kusimama masaa takribani 3 pale Msimbazi. Yote hiyo ni kwenda kuwakera wapinzani wao. Unajua maana ya kero za wananchi ndio kitu ambacho kinaendelea. Kubwa hapo wanachoenda kufanya ni kuwakera tu Simba, kwa sababu pale Msimbazi ndio makao makuu ya Simba, na wametoa ahadi kupitia afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kwamba watasimama pale maeneo ya Msimbazi takriban masaa 3 ili wachezaji wapate kuzungumza, wachezaji wapate kuhutubia kile kitu ambacho wanaenda kukifanya. Lakini pia wataanzia pale Ilala, watapita pale Ilala Boma kama ratiba ambavyo ipo, lakini baadaye wataelekea pale Karume na watasimama kidogo kuweza kuzungumza, lakini na watasogea zaidi mpaka pale Msimbazi. Baada ya Msimbazi wanaenda kwenye makao makuu yao ambayo makao makuu ya Young Africans yanapatikana Jangwani, ndio kitakuwa kituo cha mwisho kama namna ambavyo umeweza kusikia. Lakini kikubwa tu ndinga mchuma kitu kipo tayari kwa ajili ya kuanza kuanikiza, kiwa kinawasubiri wachezaji na benchi la ufundi watue hapa, kwa sababu walisema mishale ya saa 6 watafika hapa. Kubwa tu ni kuanikiza kile kitu ambacho kitaenda kujitokeza mahali hapa. Mambo yataendaje? Mambo yatakuwaje? Tuko hapa Mtanange TV kuhakikisha kwamba tunakuletea yote ya kimichezo, lakini cha kukushauri tu kikubwa ni kusubiri kuona nini hasa kitaenda kutokea ndani ya Mtanange TV. Asante, endelea kufuatilia kile kitu ambacho kinaendelea kujiri mahali hapa, tuko tayari. Asante.